2021 ni mwaka ambao nilisumbuliwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba nilijipoteza mwenyewe, niliumwa sana na nilikuwa ni mtu ambaye ninalia kila wakati, lakini Mungu aliniponya. Na aliponiponya alinionyesha ni vitu gani ambavyo vinasababisha vijana wengi kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo leo nitakwambia ni vitu gani vitano ambavyo vinasababisha vijana wengi kuangukia kwenye msongo wa mawazo. Kitu cha kwanza kabisa ni kutumia akili yako. Yes, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 16, usijivunie akili zako. Kwamba vijana wengi sana tumeangukia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu katika maisha, katika utafutaji huwa tunatumia akili zetu wenyewe kuliko kutumia akili za Mungu. Unaona kwamba mtu ni kweli unajitafuta, ni kweli kuna kitu unataka, lakini kwenye kutaka unahisi kama njia zako ni sahihi kuliko njia za Mungu. Sio kama unanielewa. Unamwona mtu kama Sauli, ukimsoma Biblia kwenye Samueli wa kwanza sura 13, kwamba alikuwa anamsubiria Samueli aje ili wachinje ile dhabihu. Lakini baada ya kuona wale watu wanamkimbia, Sauli akaamua kutumia akili yake kuchinja dhabihu mwenyewe. Na wakati Biblia inatuambia kwenye sura ya 8 na ya 9 kwamba Sauli alikutana na Samuel kipindi ambacho watu wote wanaenda kutoa dhabihu. Kwa hiyo dhabihu alikuwa anatakiwa kutoa na kuipokea alikuwa ni kuhani au nabii. Na alilijua hilo jambo. Lakini kwa sababu ya kutumia akili yake aliamua kuchinja dhabihu kwa sababu aliamini kwamba wale watu pengine angechinja ile dhabihu watu wangefanya nini? Wangerudi, alafu Wafilisti wasingeweza kuwapiga kwa sababu alikuwa anaogopa Wafilisti. Kwa hiyo vijana wengi na sisi tupo kama Sauli, kwamba unatumia akili yako kwenye utafutaji. Biblia imesema usitumie akili yako katika kupata utajiri, Mithali 23 mstari wa 4. Unatumia akili yako kwenye utafutaji, unatumia akili yako kwenye mahusiano, unatumia akili yako kwenye ndoa instead ya kumshirikisha Mungu. Biblia imesema kusoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11, niulize mimi juu ya mambo yajayo. Na inasema pia kwenye Yeremia 30 mstari wa 4 kwamba niulizeni mimi. Kwa hiyo vijana wengi sana huwa hatuna tabia ya kumuuliza Mungu kwamba Mungu, labda nataka hii kazi, je, ni kazi yangu? Au Mungu nataka pesa, je, hizi pesa nitumie njia gani kupata hizi pesa? Au na Mungu utatumia njia gani kunipa mimi hizi pesa? Tunaenda kwenye njia ambazo sio sahihi kwa sababu tunaona ni sahihi. Kwa hiyo ni watu ambao tunategemea sana akili zetu na mawazo yetu kwamba tunaweza kutatua matatizo. Hicho kitu mimi pia kilinikuta. Mwaka 2021 ni mwaka ambao nilikutana na matatizo mengi sana sana sana, siwezi kusema yote, lakini mojawapo sana lilikuwa ni swala la utafutaji. Nilikuwa najitafuta kiuchumi, kiakili, ndio. Kwa hiyo nikawa na kiuchumi natumia sana akili zangu, nasema nifanye nini ili nipate kile ambacho nakitaka, nifanye nini ili nipate kazi ya career yangu. Nilifanya vitu vingi sana, lakini hakuna hata kimoja kilichofanikiwa. Mpaka kuna siku Mungu akaniuliza, kwa nini unatumia ulimi wa pili wakati nina ulimi ambao nimekupa? Ile siku nilishituka, nilikuwa nimelala usiku, nimeshtuka. Niliposhtuka nikaamka kuomba. That day I knew kabisa kwamba Mungu amechoka na mimi, yani amechoka kabisa. Nikapiga magoti nikaambia Mungu, naomba nisamehe, sitofanya hivi tena. From that time nikaambia Mungu, nitakuachia kila kitu wewe. Kwa hiyo na wewe kama kijana umeangukia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu ya kutumia akili yako katika kutatua matatizo. Unaona, unatafuta kazi, unahisi kama nikienda labda kwa mjomba atanipa. Unatafuta biashara, unasema labda nikienda kwa shangazi ataniunganisha. Shangazi asipokuunganisha unakasirika, unakuwa mtu wa bitter person, unakuwa sio mtu yule. Kwa hiyo kama kijana kwenye swala la utafutaji, you don't have to use your own brain. Mtegemee Mungu, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Usitegemee akili zako katika kutatua matatizo, katika utafutaji, katika kutafuta familia, kutafuta mke. Kwa hiyo hivyo vitu ukijitafutia mwenyewe unajiletea msongo wa mawazo, kwa sababu unaweza ukatafuta kama ni mwanaume, mwanaume akawa ni mbaya zaidi, kama ni mwanamke akawa ni mbaya zaidi. Lakini hapa tunazungumza na mabinti. Kama nimeona kuna vijana wa kiume na ndio maana na include kwamba unaweza ukatafuta mwanamke ambaye ni mbaya zaidi zaidi, au mwanaume ambaye ni mbaya zaidi, ambaye anakuwa kwenye msongo wa mawazo. Mwisho wa siku unapata pressure, mwisho wa siku unapata kisukari. Vijana wadogo siku hizi wanapata pressure, wanapata visukari. Yote haya yanatokana na nini? Kwamba kuna vitu ambavyo waliviamua kwenye maisha yao kwa kutumia akili zao wenyewe, wakadhani kwamba kutakuwa kuna manufaa mazuri, na mwisho wa siku mambo sio mambo.
Kwa pointi yetu ya kwanza ni hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu alinifundisha ni kwamba kwa nini vijana wengi tunasumbuliwa na msongo wa mawazo, including mimi hapa, kutokuwa na maono. Sio, unanielewa? Kwamba vijana wengi sana, Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Unaona? Kwamba tunaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu huwa hatuna maono sahihi. Labda unataka kuwa nesi, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kwenye ile ile biashara hauna maono ndani ya ile biashara. Hauna ratiba maalum kwamba labda hii biashara ninayoifanya ndani ya miaka mingapi ndio itanipa mafanikio. Hapana, kwa sababu umemwona kuna mtu ambaye anafanya biashara kama yako, unategemea na wewe uamke kesho asubuhi na kesho kutwa uwe umefanikiwa. Kwa hiyo hiyo inatupelekea msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna maono, hatuna maono juu ya kile ambacho tunakiamini, juu kile kitu ambacho amekisema Mungu. Lakini pia hatuna maono kwa sababu gani? Kitu ambacho kinatuongezea msongo wa mawazo, kwamba kutumia muda wetu kwenye vitu vya kijinga instead ya vitu vyenye maana. Unatumia muda wako Instagram sana, unaelewa? Sio kitu kibaya kuwa na Instagram, lakini unatumia muda wako Instagram sana kuangalia watu waliofanikiwa na wakati huo haufanyi kitu chochote. Sijui unaelewa? Yaani kwamba unaenda Instagram unaangalia kama labda wewe ni mtu ambaye tuseme labda unafanya biashara za online. Unaenda Instagram unaangalia watu waliofanikiwa wamenunua Lamborghini, watu wamenunua sijui BMW, sijui wamenunua Crown, unaenda. Ukienda huko kwenye watu walionunua Crown, utaangalia Crown za kila aina za kila mwaka. Sio kitu kibaya, lakini self control is the key. Katika matunda ya Roho Mtakatifu kuna tunda linaitwa kiasi. Kwa hiyo unakuta mtu unatumia muda wako mwingi kwenye mambo ya kijinga, unaangalia vitu kama hivyo, mwisho wa siku unaviconsume kwenye brain yako. Ukianza kuviconsume kwenye brain yako, unaanza kuwaza. Kwa vyovyote vile, huyu ni age mate wangu, ana miaka 25 na mimi nina miaka 25, then nahitaji na mimi niwe na gari. Kwa hiyo kama haujapata lile gari, unaanza kuwa na msongo wa mawazo, unadhorota na kudhorota, na mwisho wa siku unajikuta uko addicted na vitu fulani kwa sababu unakimbia kwenye uhalisia. Unaona? Kama kijana unakuta unakimbia kwenye uhalisia, unaanza kuangalia pornography ili uzibe lile gap la kwamba wewe unatakiwa uamke ukatafute. Ukishamaliza kuangalia pornography unakimbilia Instagram. Kutoka kwenye Instagram unaingia kwenye pornography. Kwa hiyo unakuwa unapishana na muda kwa namna hiyo. Hauna maono juu ya maisha yako, ila una maono juu ya maisha ya watu wengine. Na mtu kwenye Biblia ambaye tunamuona hivi ni Samson. Kwamba Samson Mungu aliweka kitu ndani yake, lakini yeye hakuwahi kujiona kwenye kile kitu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu alikuwa anatumia muda wake kwenye vitu vya kijinga. Samson ni mtu ambaye alikuwa na power ya ajabu. Kitendo cha kukuwa na makahaba, hicho ni kitu ambacho kilikuwa hakiruhusiwi, unaona, hakiruhusiwi kabisa kwa mtu ambaye ni mnadhiri wa Mungu. Lakini kwa sababu ya ile kwamba kama kijana I have to do this, kwa sababu pengine vijana wenzangu wanafanya, hicho kitu kilimpotezea focus. Hakuwa na maono juu yake binafsi kwamba je, nikimwambia Delila hii siri kwamba siri ya nywele zangu ni nanilia, asili ya nguvu zangu ni nywele zangu, je, Delila akinisaliti? Kwa hiyo hakuwahi kuwa na hicho, alikuwa anaangalia tu mambo ya hapa, sio mambo ya mbele. Na mwisho wa siku yale maneno ya Delila akawa anamwingia anamwingia, akamwletea mawazo mawazo, mwisho wa siku akasema ngoja nimwambie. Kwa hiyo na sisi vijana wengi tumeingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu hatuna maono thabiti juu ya maisha yetu. Kwa nini nasema hivyo? Wengi hatujui nini tunataka au Mungu nini anataka kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza tumetumia akili zetu, lakini kitu cha pili, pamoja na kutumia akili zetu, hatuna specific maono juu ya maisha yetu. Lakini kama tukiwa tuna maono, tutafocus kwenye kile ambacho kinaenda kusaidia maono yetu. Tunaona vijana wenzetu kama wakina Daniel walikuwa na maono juu ya maisha yao, walikuwa na maono juu ya kile wanachokitaka. Wanataka kumtumikia Mungu, wanataka kufanya kazi ya Mungu, na ndio maana waliconcentrate kwenye hicho. Haijalishi walikutana na changamoto gani, lakini walisimama imara. Lakini vijana wengi leo hii, including mimi back in days, ni kwamba sikuwahi kuwa na maono. Nilikuwa naishi according to what social media inasema, not according to what God anasema. Unajua, kwa sababu social media inakwambia at the age of 25 lazima uwe na vitu fulani, at the age of 20 sijui nini, you have to do this, you have to do that, blah blah blah. It's not about God timing again. Mm-mm. Sasa hivi tunadili na age, lakini Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hiyo stick kwenye maono yako. Unajiona wapi ndani ya miaka 3 ijayo? Na je, huyo mtu unayemuona anaendana na unachokifanya sasa? Kama sivyo, then you need to let it go. Kwa Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kitu cha tatu ambacho kinafanya vijana wengi tunapata msongo wa mawazo ni kwa kujifananisha. Unaona? Biblia inasema moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Mithali 23 mstari wa 17. Kwamba mimi niliwahi kuangukia kwenye trap ya kujifananisha. Unaelewa? Kwamba kwa sababu pengine nimesoma na watu au kwa sababu pengine nimedate na mtu ama ni rafiki, unajua yes, rafiki sometimes date sio lazima udate na mpenzi. Yes, whatever, lakini lazima tufanane mafanikio kwa sababu ni sisi ambao tunakaa pamoja, tuna share vitu vyetu pamoja, kwa lazima tufanane mafanikio. Kwa hiyo hicho kitu kwa kinanisumbua sana kwenye maisha yangu, kwamba nilikuwa naanza kujifananisha, natamani kufanana na watu fulani hata kama tuna maono tofauti, lakini I have to fit there kwa sababu nimeona wale watu wakiwa na watu. Kwa hiyo hicho kitu kiliniongezea msongo wa mawazo sana, kwa sababu watu ambao nilikuwa najifananisha nao ni watu ambao walikuwa mbali kabisa na mimi. Kwa hiyo kile kitu kilifanya kwenye moyo wangu kwamba I have to fight so much harder ili niyafikie yale maisha sasa, kwamba na mimi niwe sawa na wale watu. Kwa hiyo hautakiwi kufanya hivyo kabisa. Unatakiwa ustick na maisha yako, uamini kwamba Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa namna ya ajabu na matendo yako ya ajabu na nafsi yangu yajua hilo. Unaelewa? Kwa hiyo na wewe mshukuru Mungu kwa amekuumba kwa namna ya ajabu, usianze kujifananisha. Utakapoanza kujifananisha tu utapoteza focus ya maisha yako, utaingia kwenye msongo wa mawazo. Na mtu hapa tunayemwona mfano ni yule yule one and only Sauli, kwamba Sauli Mungu akuona kwamba yeye ni wa thamani kiasi gani mpaka Mungu akamchagua kuwa mfalme wa Israeli. Hata kama Mungu alimjua kwamba Sauli ana tabia mbaya, lakini Sauli alikuwa na chances nyingi za kubadilika, kwa sababu tunaona watu wengi kwenye Biblia kama Waninawi, Mungu angeweza kuangamiza kwa sababu ya tabia zao, lakini aliwasamehe kwa sababu walinyenyekea. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 66 mstari wa 2, na anasema nakaa, huyu ndio mtu ninayemwangalia, mtu mwenye roho iliyofanya nini? Iliyonyenyekea, yani iliyopondeka na kunyenyekea. Kwa kama Sauli naye angenyenyekea, pengine Mungu angempandisha viwango. Ndio maana tunamuona Sauli kwa sababu hakuwahi kujitambua yeye ni nani. Alianza hata kujifananisha na Daudi, ambaye Daudi na Sauli ni mbali, age kubwa kweli. Alianza kujifananisha na Sauli na Daudi, alianza kukimbizana naye Daudi kwenye milima, wapi anaacha ufalme wake. Kwa nini? Kwa sababu alianza kujifananisha, na kule kujifananisha kulimpelekea kuwa na msongo wa mawazo, kwamba ni lazima afikie gepu, azibe gepu lile ambalo wanasema Daudi amemzidi. Lakini ukianza kuangalia yeye ndio alikuwa amemzidi Daudi vitu vingi. Kwa hiyo vijana wengi leo hii tuna msongo wa mawazo kwa sababu ya kujifananisha na vijana wenzetu. Unajifananisha na mtu ambaye amefanikiwa kwenye social media, lakini unasahau kwamba mtu yule aliyefanikiwa kwenye social media kila siku analalamika hana familia. Wewe Mungu amekupa familia nzuri, hata kama haijakamilika, na hicho ndicho ambacho binadamu tuko nacho. Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye haki asiyetenda dhambi, Mhubiri 7 mstari wa 20. Kwa hiyo na wewe unaanza kujifananisha na mtu ambaye anatamani maisha yako, kumbe na unatamani ya kwake. Kwa hiyo hupaswi kuwa hivyo. Mshukuru Mungu kwa hivyo ambavyo upo, mshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekupa. Usijifananishe na mtu yoyote. Maisha yako hayawezi kufanana na yangu, wala mimi yangu hayawezi kufanana na ya kwako wewe hapo. Unaelewa? Na njia za Mungu kwenye maisha yangu haziwezi kufanana na za kwako wewe kabisa. Njia za Daudi kuja kuwa mfalme hazikufanana na njia za Sauli kuwa mfalme. Sauli kondoo wa babake walipotea, lakini Daudi alifuata nyumbani kwao na alikuwa kuchunga kondoo, akaitwa. Unaelewa, ladies? Kwa hiyo ndio hivyo. Usijifananishe. Ukiacha kujifananisha, wewe umequit kabisa kwenye swala zima la msongo wa mawazo. Lakini kinachosababisha msongo wa mawazo kwa vijana wengi ni kujifananisha. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha msongo wa mawazo kwa vijana wengi ni kuto kumuomba Mungu kabisa. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba. Kwa hivyo vijana wengi hatuna maombi. Vijana wengi tunaproclaim kwamba sisi ni Wakristo. Unaona mtu akamba mimi ni Mkristo, lakini ukimuuliza kuhusu Kristo hajui chochote. Anachojua ni quotations za Pinterest, anachojua ni quotations za Instagram ambazo wameandika watu wengine, anazichukua anaweka kwenye profile pale nini. Kwa hiyo hivyo vitu mtu mwingine anaweza kukuona wewe ni really Christian wakati sio.
Running, show her every door, counting windows, let the sun in.
I've been there, I do understand. Mimi kila siku nilikuwa nasema mimi ni Mkristo jamani, mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Mungu.
Copy out the key and tell her this is for coming. Leave you in the fever, baby, try and get to running. And tell her that the better is cover you with the army.
Lakini kiukweli nilivyookoka sasa hivi ninavyoanza kumtafuta Mungu kila siku, sijafikia mwanamke ambaye namtaka.
Ready when you backed out, nothing can harm me.
Nimekuja kuelewa sikuwahi kuwa Mkristo hata siku moja.
Telling from the roof I touch, put up a guard and count to 10.
Hata siku moja. Kwa sababu tabia zangu, matendo yangu, jinsi ambavyo muda nilikuwa natumia na Mungu, mi Mungu kwangu hakuwa kama ni vile naweza kusema kitu cha kwanza, no.
Fire speed up the highest end. Candy touch by fire dash forward to the wrong place now. I'm working on now, giving all your but it's harder on the cold days.
Na kuomba ilikuwa ni nadra sana kwangu. Eti unikute naomba usiku? Hapana.
Got summer
Yes, nitaomba kwa sababu nilikuwa naogopa. Unajua sometimes naogopa.
Got to act it like I'm higher than.
Nitasema Mungu naomba unilinde, naomba utulinde tunaenda kulala. Lakini sio ile kwamba nitakaa nimheshimu Mungu eti kwamba niseme leo naamua na date na Mungu, leo naamua labda nasoma Bible, leo naamua nifunge nizungumze na Mungu. Hakikuwahi kutokea hicho kitu. Nilivyokuwa mkubwa sasa najitambua, nikimaanisha kuanzia miaka 19 mpaka leo hii. Kuanzia miaka 19 kushuka chini nimewahi kuwa na encounter na Mungu kubwa sana. Kwa sababu nimesoma shule za dini, nimesoma shule za dini O level na advance pia. Kwa hiyo hicho kitu hakikuwa shida kwangu kipindi nasoma hivyo shule, lakini nilipofika chuo sikuwahi kuwa na encounter na Mungu kwa kiasi hicho, wala kusoma Biblia huwezi kunikuta. Sikuwahi kuwa na Biblia kwenye simu wala ya physical. Kanisani kwangu ni kitu ambacho kilikuwa hakipo. Tulikuwa tunaenda kama ni mkesha wa mwaka mpya ndio tunaenda, kwa sababu tunaomba Mungu atusaidie tuvuke mwaka. Lakini nashukuru Mungu wa watakatifu asiyesahau agano lake na ambalo ameweka na wateule wake. Yes, mimi pia ni mtoto wa agano. If you don't know, then one day nikitoa testimony yangu I'll just tell you it is. Lakini nilichoka kusema hapo kwamba sikuwahi kuwa namuomba Mungu, na ndio maana niliangukia kwenye msongo wa mawazo. Unaona, mimi sikuwahi kuwa na muda na Mungu kabisa, na sikuwahi pia kuwa na kwamba eti na concentrate sana na mambo ya ibilisi. No, nilikuwa ni vuguvugu, nilikuwa ni baridi alafu ni vuguvugu, niko in between hapa. Kwa hiyo ndio maana niliangukia kwenye msongo wa mawazo, sababu nilijikuta nimeingia kwenye urafiki, mahusiano, tabia fulani ambazo nimejiamua mimi mwenyewe kuwa nazo, ambazo hazikuwa zinampa Mungu utukufu. Na mwisho wa siku niliangukia kwenye mawazo mengi kwa sababu nilikuwa natumia akili yangu, kama tulivyosema, nilikuwa natumia akili yangu, alafu nilikuwa sina maono binafsi, lakini pia nilikuwa ni mtu wa kujifananisha most of the time. Lakini kingine pia nilikuwa kwamba sina mahusiano yangu binafsi na Mungu, na ndio maana nilikutana na kitu kama hicho. Lakini kitu cha mwisho kwa siku ya leo ni kwamba kutokuwa na shukurani. Kutokuwa na shukurani, Biblia inasema kwamba msijisumbue kwa jambo lolote bali kwa kuomba, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wafilipi 4 mstari wa 6. Sikuwahi mimi kukaa chini eti nimshukuru Mungu. Nilichokuwa nataka cha kesho, lakini sio cha leo. Yaani ndio nitamshukuru Mungu, lakini sio kwamba ile eti kwamba ndio nini. Lakini sasa hivi nimejifunza kwamba napaswa kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu kuna watu ambao muda na dakika kama hii wanapumulia mipira. Kwa hiyo vijana wengi tumeangukia kwenye msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna shukrani mbele za Mungu. Kwamba Mungu anaweza kama amekupa ndio ni kidogo, lakini huwezi kumshukuru kwa kidogo. Unasema nikipata kikubwa nitamwambia Mungu asante. Na je, asipokupa kikubwa kwa kipindi unachokitaka, nini kitatokea? Kwa hiyo unakuwa unaanza kuwaza. Unaona? Yaani unawaza vibaya mno. Kwa hiyo hupaswi kuwa hivyo. Unapaswa kuwa na shukurani, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa maisha haya. Kila maisha unaona kwenye maisha yako, kila kipindi ambacho unakiona kwenye maisha yako ni nafasi ambayo kesho na kesho kutwa utaisimulia. Kwa hiyo kama vijana wenzangu, nataka kuwakumbusha kwamba acheni kuwa na moyo wa ukaidi kwamba umshukuru Mungu, utaangukia kwenye msongo wa mawazo, kwa sababu kama umshukuru Mungu kwa kidogo, utakuwa unakitafuta kikubwa ambacho hujui pa kukipata. Na mwisho wa siku unaweza kuta unatamani hata ufanye mambo ya ajabu ili upate hivyo vitu, lakini kumbe vile vile vidogo ulivyokuwa navyo kuna watu ambao wanavitamani. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana sana sana. Ninaomba Mungu awabariki, awalinde, awatunze kwa namna yote ile, na awakumbushe kwamba kama kijana, kutumia akili yako, kutokuwa na maono, kwa kujifananisha, kutokuwa na shukrani na kutokuomba ni vitu ambavyo vinakuchangia wewe kutokuwa na nini, na Kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo nitakusaidia ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye ili kukwepa msongo wa mawazo kabisa kama kijana. Video hiyo itakuja baada ya video hii, lakini nawashukuruni sana. Mungu awabariki, awalinde. Bye, see you next time. Ninawapenda sana sana.